Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote. Siku ya juzi bwana, by the way aliposti jana, kumeibuka na mambo mengi sana hapa baada ya Mama Dangote bwana kuwa amemposti Tanasha pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wanakata keki. Kila mmoja amebaki anaongea lake. Nimetoka kuletea jumbe za watu mbalimbali. Kama kuna huyu hapa ameandika ujumbe mrefu kwelikweli, anasema Tanasha ajimalizie zake tu birthday pamoja na mtoto wake, warudi zao Kenya wakafanya zao kazi mwaya. Huenda pita pita zake huko Kenya akakutana hata na mtoto wa rais akawa mwinga wa Ikulu. Lakini hapo kwa Mama Dangote hakuna familia hapo, ni kupoteza tu muda bure. Miaka nenda rudi, unakuta mtu ni kuzeni mpaka pumzi yako ya mwisho, hakuna ndoa wala ndoano. Anasema uking'ang'ania sana kuwa moja wa hiyo familia utazeni mpaka unaingia kabrini. Unaona bwana. Hapa mwingine pia kaja akasema kwamba Mama Dangote kwa kweli Tanasha Donna Oketch ni mzuri alafu ni mvumilivu. Aliachwa na Diamond Platnumz lakini hakupaniki, hakujichanganya na kuposti wanaume wengine kama wanavyofanya watu wengine wakiachana ili kumkomesha au kumuumiza Diamond. Bado alionyesha kabisa ustahimilivu wake, anafanya mambo yake yote kwa siri. Hana sifa kwamba hana sifa kupindukia. Yes, she is so cute. Yakaja akasema pia kwamba Mama Dangote mwanao anakwama wapi aisee? Mbona asimuoe Tanasha Donna Oketch? No stress, no drama. Yakaja akasema kwamba hawa ndo wamiliki halali wa nani? Wa Wafafi. Sijui maana gani huyo. Wafafi sijui ndo wa nani. Kwa sababu kwamba Tanasha naye jamani ni kama Chioma. Anasema if you know you know. Tanasha Donna Oketch ndo mke halali wa Simba. Huyu akaja akasema Kenya tuko huku wengi kweli kweli. Hebu mtu anipe like moja then tufoliane. Huyu akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz jamani wanaendana kweli kweli. Akaja akasema Wakenya mpo, huyu sasa ndo mkwe wa taifa la Kenya. Kwamba huyu sasa ndo mama mkwe wa taifa la Kenya. Mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha pamoja na Vanessa Mdee kwa kweli wanafanya birthday za watoto wao simple kweli kweli kuliko jinsi ambavyo wanafanya wengine. Kwa sababu kwamba Zuchu out, Donna in, mama akishasema amesema. Kwa sababu kwamba Zuchu aje asome mama alivyoandika afu ajipunguze mwenyewe. Kwa sababu kwamba jamani napata wapi this kind of cake? Yakaja akasema kwamba wimbo wa mtasubiri sana unanijia kichwani sielewi. Mwingine pia akaja akasema kwamba Diamond Platnumz rudi kwa Tanasha Donna Oketch isemko vizuri. Huyu akaja akasema kwamba ukamkaribisha na dini ya mkambadilisha na dini ya ise. Kwa sababu kwamba mambo ninayoyapenda ndo haya. Diamond Platnumz mke huyo sio yule mwa fulani shogake Teddy, ana sura yake kama kakopwa. Kwa sababu kwamba jamani wanapendezana sana. Mwenyezi Mungu awakuzie mtoto wao, ajue kwa maadili, lakini akaonyesha kwamba labda akue kwa maadili ya kumpendeza yeye na hapo na kwa kwamba na alipochibu basi anasema mashabiki zake hapo hapo tutakuwepo. Tunawapenda kweli kweli wifi zetu wote, mashallah. Yakaja akasema kareta tu mtoto kwa mwanaume, mbona jamani hamna biashara kati yake pamoja na Diamond Platnumz. Na juzi Jumamosi aliachwa na Diamond Platnumz akaenda Mbeya na Zuchu wakashikana shikana kwa stage. Sasa Tanasha Donna Oketch ana furaha gani? Anasema kwamba na kesho anaenda tena Iringa kukatakata keki huko na wasanii wengine. Akaja akasema kwamba wale wapo kikazi zaidi, ulitaka asiende kazini kumuona Zuchu, kwamba ulitaka asiende kazini, hukuona Zuchu kawa mzenji wake, hukuona Zuchu kawa mchezaji wake. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba waone tu ilikuwa lengo lao pale walikosana, Mwenyezi Mungu awaepushie na jambo, sio maana gani huyo. Yakaja akasema mashallah, Tanasha Donna Oketch ana sura nzuri, alafu hazi yake kabisa ni ya kuwa na Diamond Platnumz, yule mwingine kama house girl tu wa Tanzania. Kwamba yule mwingine ni kama house girl wa Tanasha Donna Oketch. Anasema ila wanaume jamani, sijui wanahangaishwaga na nini yani. Kadada kazuri hivi alafu Diamond Platnumz unakaacha kweli. Kwa sababu kwamba hapo angelikuwa Zuchu tungeshaona makumbatio kama yote. Angemgeuzia makalio yake mara kwamba mara angemshikashika ndevu, yani tafrani.
Kwa sababu kwamba yani yule msichana bwana anakuaga na pigo za ovyo sana ise, lakini huyu Tanasha Donna Oketch ndo anayeendana naye, hana papala wala drama za kijinga. Manyie timu Tanasha gongeni like hapa. Huyu akaja akasema oyo, kwa sababu kwamba walai Diamond Platnumz sijui amekwama wapi jamani kumuoa Tanasha Donna Oketch, ndo mwanamke anayemstahili. Sisi mashabiki anatuumiza walai. Inaonekana hata Mama Dangote anapendezwa sana na hicho kitendo anachokifanya yeye pamoja kwamba inaonekana hata Mama Dangote akupendezwa, okay, akupendezewa na hicho kitendo anachokifanya yeye pamoja na Zuchu. Inaonekana Diamond Platnumz anaogopa sana kupoteza Zuchu kimziki. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Mama Dangote hata yeye inavyoonekana hapendi kumuona Diamond Platnumz yuko na Zuchu, lakini ndo hivyo, Diamond Platnumz yeye yupo kwa Zuchu kwa maslahi zaidi, anaogopa kumpoteza katika mziki. Huyu akaja akasema mara papo Nasibu Junior anasema anataka kuona baba na mama wakikiss. Huyu akaja akasema akili zako nazijua mwenyewe. Huyu akaja akasema kivumbi leo, kwa sababu kwamba mbona kama movie za Kikorea zinakuja akilini, ila sema nimependa mafikirio yako, huna baya. Huyu akaja akasema kwamba umewaza kama mimi aisee, nimesema ukute kanalia kakalale na mama na baba, sasa sijui inakuwaje. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu hana kierere, angelikuwa yule mwingine angelikuwa ameita mkutano. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba finally Kenyan baby won. Anasema kwamba wapi likes za Donna jamani. So hapa jamani tuelewe tu ni kipindi ambapo Tanasha, manake ilikuwa ni juzi hii, Tanasha pamoja na Diamond Platnumz walipokuwa wanakata keki. Yakaja akasema wanaendana sana jamani, amuoe tu Zuchu, sio hadhi yake kabisa kaka Diamond Platnumz, tuna machungu huku. Huyu akaja akasema kwamba jamani, anasema kwamba hadhi yake ni ipi? Anasema hebu acheni dharau, wakati anamdeti hamkumuona.